Mimi ningependa kushuhudia Mungu.
Amen.
Wakati ule kidogo nimekaa kwa hii kanisa, lakini kuna mafundisho ambayo mtumishi amekuwa akitupatia hapa, mafundisho ya kuhusu fungu la kumi.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nimeshuhudia kwamba fungu la kumi kweli huwa linasaidia mahali katika maisha.
Amen.
Amen.
Kuna mahali nilikuwa nimefanya kazi
Amen.
na mwenye anipa pesa alikuwa ananiambia alilipa pesa siku ya kwanza, alafu nipenda fanya kazi siku ya pili, akaniambia hiyo siku ya pili hata nilipa ni mdai yana na hana pesa,
Amen.
Amen.
ningoje mpaka siku ile atakuwa amepata pesa.
Amen.
So mimi nikaendelea kungoja wiki ya kwanza, ya pili, lakini sio ati hakuwa na pesa, pesa alikuwa nazo,
Amen.
Amen.
kwa sababu alikuwa kuna watu wengine walikuwa wanafanya kazi anawapatia, lakini ile yangu nikifuata naambia niendelee kumdai, niendelee kumdai.
Amen. Amen.
Sasa wakati huo nilikuwa mimi sitoi fungu la kumi.
Amen.
Amen.
Basi nikaja nikafanya mafundisho na mtumishi hapo, nikaenda nikapata kibarua changu mahali cha siku moja tu, na nikaja nikatoa fungu la kumi.
Amen. Amen. Amen.
Nilipotoa fungu la kumi, nikarudi Jumatatu, nikarudi sasa kwa yule mtu mwenye nilikuwa namdai, kufanya kazi ya siku nyingine.
Amen. Amen.
Amen.
Nilipofanya kazi, nilipoenda ofisini kwenda kunilipa, aliniambia mwenyewe, ah, wewe kweli unanidai wewe, wacha nikulipe pesa yako yote.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo jamani, hili fungu la kumi hili kweli linasaidia fungu la kumi.
Amen.
Hii nimeshuhudia.
Amen.
Alafu kuna mahali pengine pia kulikuwa kuna kazi ambayo haieleweki.
Amen. Amen.
Ninaenda naambiwa nitafanya, mara naambiwa sitafanya.
Amen.
Amen.
Sasa siku hiyo nikarauka asubuhi, nikaambiwa ah, watu walichukuliwa jana bwana, wewe sasa wewe rudi, manake sisi kazi yako tushapeana mtu mwingine.
Amen.
Kwambia sawa, na nilikuwa nishaanza kufunga kutoa fungu la kumi.
Amen.
Lakini kwa roho yangu kasema kwa vile natoa fungu la kumi, hii kibarua mimi sitaki kosa.
Amen. Amen.
Mimi naenda lakini sitaki kosa.
Amen.
Na kweli nikaondoka, si mbali na kwa nyumba yangu hapo.
Amen.
Amen.
Nilienda tu kwa nyumba yangu kukaa hapo, baada ya dakika 2 nikasikia mlango unagongwa.
Amen.
Nilipofungua nikaambiwa waitwa kule, kuna mtu alitumwa aje aniite.
Amen. Amen.
So nikaenda, nikasema ananitia nini? Na wameniambia kuna kibarua. Sema wamesema tu uende.
Amen. Amen.
Sasa nilipofika kule ndio kasema sisi mmeniambia kwamba kibarua kuna namba ishatimia.
Amen. Amen.
Akasema pana, wale jamaa ambao tulichukua jana kuna mmoja ameshikwa na shida ya tumbo, tumbo la muuma hata hawezi fanya kazi.
Amen.
Amen.
So ndio tumeona tukuite. Sasa ndio nikasema kwamba yule jamaa labda angeumwa na tumbo.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni nafasi ya tengezwa, mimi nikaingia.
Amen.
Kwa sababu mimi kwa sababu mimi namtolea Mungu na labda yeye hamtolei.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la kumi mimi nimeshuhudia sana.
Amen. Amen.